Russia imetumia kura yake ya veto kupinga azimio la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano ambalo lilipendekeza marufuku ya matumizi ya silaha za nyuklia katika anga za mbali kufuatia wasiwasi uliothibitishwa na ujasusi wa Marekani kwamba Moscow inajaribu kuendeleza kifaa cha nyuklia kinachoweza kuharibu satellite. Balozi wa Urusi Vasily Nebenzia alielezea rasimu ya Umoja wa Mataifa kuwa ni mchezo mchafu na hila ya kijanja iliyotayarishwa na wadhamini wa azimio hilo, Marekani na Japan. Mwezi Februari, Rais Joe Biden alithibitisha kuwa Marekani ina ujasusi kwamba Urusi inaendeleza uwezo wa nyuklia wa kupambana na satellite. Vyanzo vitatu vilivyokuwa na uelewa wa ujasusi huo baadaye viliambia CNN kuwa silaha hiyo inaweza kuharibu satellite kwa kuzalisha wimbi kubwa la nishati wakati wa kulipuka. Kabla ya kura, maafisa wa ngazi za juu wa Marekani walidai kuwa Urusi inaweza kuwa inaficha kitu ikiwa itapinga maandishi hayo. Balozi wa Marekani Linda Thomas Greenfield aliungana na madai hayo katika hotuba yake baada ya kura siku ya Jumatano. Na kwa hivyo kura ya turufu leo inaleta swali. Kwa nini? Kwa nini ikiwa unafuata sheria usingeunga mkono azimio linalothibitisha? Aliuliza. Ni kitu gani hicho unachokificha? Inashangaza, ni aibu. Balozi wa Marekani pia alilaani kutojitokeza kwa China akisema Beijing imeonyesha kuwa ingependa kuilinda Urusi kama mshirika wake mdogo badala ya kulinda utawala wa kimataifa usio na silaha za nyuklia. Nazungumza na Ali Masubi ambaye anafafanua zaidi kilichotokea na uamuzi huo wa Russia una maana gani.
Sasa huko katika Baraza la Ulinzi la Umoja wa Mataifa, United Nations Security Council, kilichotokea, kuna Marekani alipeleka azimio. Azimio hili lilikuwa la kuzuia maendeleo ya silaha za nyuklia kwenye anga za mbali, yani space, anga za mbali huko mbali kabisa huko, sio hizi anga zetu za karibu hapa tunazoona ndege inapita, yani ni anga za mbali huko zinazokaa satellite na nini. Kilichotokea Marekani, kulikuwepo kuna sintofahamu siku kadhaa zilizopita, ambapo intelijensia ya Marekani ilisema kwamba ina wasiwasi Russia atatengeneza bomu zito sana pengine la nuclear ili kuzidhuru satellite zake. Sasa ile nadhani ndio imepelekea hatua hii ya Marekani kupeleka azimio hili katika Baraza la Umoja wa Mataifa, na baraza hili likakaa, baada ya kuwa limekaa, likawa limekaa na wanachama wake. Sasa kura hii Russia ameveto, kwa hiyo azimio hili halijapita. Mataifa 13 yalipitisha, lakini Uchina yeye akawa ameabstain, haja kuchagua upande wowote, hakukubali wala hakukataa, lakini Urusi wenyewe wakaveto, wakakataa hii. Na kwa upande wa Marekani wenyewe, balozi wao Linda Thomas Greenfield aliongea, mama huyu akawa amesema kwamba Rais Putin katika hotuba zake amekuwa akisema kwamba Urusi wao kama wao hawako pamoja na kupeleka silaha za nyuklia anga ya mbali. Akasema Putin amesema hivyo, na ni kweli Putin amesema hivyo. Sasa kwa nini kama hawana mpango huo, kwa nini wasikubali azimio hili? Kwa hiyo akasema pengine kuna jambo Urusi watakuwa wanalificha, inawezekana kweli wanataka kule wana silaha zao wanazozidevelop kule. Na kwa upande wa Urusi wao, balozi wao yeye akawa kaongea pale na amesema tangu mwaka 1967 kumekuwepo kuna makubaliano ya kuwa na anga salama na kuepusha mataifa yasitumie anga vibaya, yasi weaponize anga ya mbali, yasifanye kule kama kuwa sehemu ya silaha, vita vya silaha kwa mataifa yaliyoendelea. Kwa hiyo akasema wamekuwepo na wenyewe ni masignatory wa makubaliano hayo, yani mkataba huo, kwamba wamekuwepo wakiulinda huo mkataba. Sasa kwa nini iwe ghafla hivi? Akasema kwamba Marekani na Tokyo, yani na Japan kupeleka hii resolution, wao ndio watakuwa wana nia zao, na kwa nini wasemee nuclear? Kwa nini wasihusishe na silaha nyingine, wao washikilie tu hapa kwenye nuclear? Kwa hiyo wakasema wao Marekani ndio watakaokuwa wanataka kucamouflage, yani kuficha nia zao kwa kutumia hii resolution. Kwa hiyo wao kama wao wakaveto, na kama resolution hii ingepita sasa, ingefanya haya makubaliano ya mwaka 67 ni treaty maalum ambayo ilisainiwa na hizi nchi zenye nuclear capability, zenye uwezo wa nuclear, na nchi nyingine zinazoweza zisitumie anga ya mbali kwa ajili ya mambo ya kinuclear, yani haya mambo ya mabomu. Na Russia kama nilivyosema mwanzo, Marekani wao wanadai Urusi ana uwezo wa kutengeneza nuclear EMP. Yani nuclear EMP ina maana EMP ni makombora ambayo yanaitwa, ni jamii ya silaha zinazoitwa electromagnetic pulse weapon, yani ni silaha ambazo zina uwezo wa kutengeneza msukumo mkali sana wa nishati ambao unaweza ukaharibu mifumo ya mawasiliano yote ya Ina maana kompyuta, mifumo yote inayotumia kompyuta, ina maana kama ni mabenki, eneo fulani. Kwa hiyo ni kama silaha hii ambayo kuna nchi ambazo zina hizi EMPs kama Urusi, kuna silaha maalum kama ikiwashwa ile inaenda kama bwana, hii tuitume hii silaha labda iharibu mawasiliano ya perimeter fulani, labda ya jimbo la Ilala, labda ya jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo ikifika pale maeneo yale yote mifumo ya mawasiliano itakuwa imeharibiwa. Kwa hiyo sasa Marekani anasema Russia wana huo uwezo, na kama watajenga hicho kifaa, wakijenga hicho wakisema wakitumia wataharibu satellite zetu zote, na sio tu kuharibu satellite zetu, wakishaharibu hizo satellite watakuwa paka na silaha za chini chini zile, amini, na maeneo ya chini yale ya karibu ya dunia, yani na nguvu kutokea kule juu alikoharibu satellite itafika paka duniani, baadhi ya sehemu zile za karibu, na kuweza kusababisha uharibifu huo wa kimawasiliano. Kwa Marekani wao imekuwa ndio hivyo, lakini bahati mbaya tunasema hilo azimio halijapitishwa, na nchi zimekuwa zikitumia sana kura ya veto. Nchi ambazo zina kura ya veto kama Marekani, Uchina zimekuwa zikitumia sana hii kura ya turufu, ambayo veto mmoja tu akikataa jambo basi halipiti, kama ambavyo juzi juzi, siku chache zilizopita tunaona Marekani aliveto na yeye alipinga swala la Palestina kuingizwa kwenye Umoja wa Mataifa kama mwanachama, alipinga, aliveto. Veto imekuwa inatumika na mataifa haya makubwa pale ambapo anakuwa na azimio yeye kama yeye hataki lipitishwe, basi analiveto tu, anasema mimi hii kama taifa hatutaki, na basi. Na hii imekuwa tunapambania pia, tumeomba na sisi Afrika tupewe kura hii, lakini bado linaendelea na tujui lini tutawezeshwa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.